Hey, my beautiful people, once again it's your boy Chris Santos, the king himself. Half man half amazing. Bana, tuko ndani ya Santo TV na leo ukiangalia tuko ndani ya hapa tumekuja kuona party ya vijana ambao kidogo aliamua kufanya mambo mazuri. So far tuko na one of the legendaries in music career. So tutakwenda kumfahamu majina mangapi anakwenda kuwafanyia kama na tumekwenda kumpata kwenye party. Kaka, vipi?
Poa sana bro.
Mzima?
Niko fiti kabisa.
Bana, nimefurahi sana ukuta hapa kwenye hii sherehe ya vijana. So far kama wewe una mchango gani kwenye sherehe kama na hii?
Well, mi nimekuja kusupport kwa sababu I think wanaanzisha kikundi kipya ya music. Na ukiangalia mi normally na base na mambo na talent, kusupport talent. So wakanialika ndio maana nikafika pia. Yeah.
Kwa wao walivyoona kwamba waende waanzishe kundi mpya ya music, wewe kama ushauri gani ambao unaweza kwenda kuwapa vijana ambao wanakuwa wanakwenda kuchipuka kwa sababu ya talanta zao?
Well, first of all ni kitu ambayo napenda sana kwa sababu ukiangalia hiyo ni one of the way kujitoa katika bad companies in the community, unaona? So mtu akiamua like ana decide kupush talent, hiyo ni kitu ambayo tunapenda sana kwa sababu tunataka vijana wawe busy.
Yeah.
Yeah, to keep them busy doing what they love. Yeah.
Vizuri sana. So far tumekuona na it's like hujapewa ngoma ya kuperform. Are you going to perform just in case kama ukipewa song ama ukipewa chance, I mean, are you going to perform ama inakuwaje?
Well, ukiangalia hapa hivi tumejaa wasanii na most of them wanaweza penda sana wanione nikiperform.
Of course, yeah.
So I think nitaperform. Lazima sitajiweka, oh, mimi ndo I will perform. Yeah.
Ni kweli nitasema kwamba I really appreciate kwa ujio wako kwa hii part ya leo ya vijana ambao machipukizi. So far wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa inspiration kubwa sana kwa vijana wetu ambao ni machipukizi. Ukiangalia maartist wengi sasa hivi wanakuja na competition ya maartist inakuwa ambayo inakuwa ni so strong, eh. Sasa kwa wale ambao ni machipukizi na wale ambao wametangulia, huoni kwamba wale ambao wametangulia kidogo wanaharibia hao upcoming jina, kwa sababu inakuwa ni vigumu sana wao kutengeneza jina kwa sababu ma legendary sasa hivi kama ni wengi?
Well, according to that question, mimi naweza sema hakuna mambo na kuharibiana jina. Unajua kila mtu na bidii yake. Yeah.
Niliona BYG, kuna mdau mlimsaini pale akiwa anaitwa Belani. Process ilikuwaje mpaka mkampata ule dem Belani, ilikuwaje?
Well, Belani nilipatana naye kwa hii project ya Kakuma All Stars. Nilikuwa nimefanya project nika inform akina Official Boy na majamaa kadhaa, nikamwambia mnitafutie vijana wale ambao wako na willing ya kufanya project, tufanye project pamoja.
Sure.
So hapo ndo tukapatana na Belani na wengine na wengine. Then BYG we lack a female artist. So nikamapproach, nikamwambia, "Do you have any talent," stuff like that. Pia nikaona ni ule mtu mwenye anajituma sana, ako na courage ya music. Then tukasema acha tumsign to push talent yake.
Vizuri sana. So far kwa vile mlikuwa like mna lack female artist, kwa vile anafanya na vile anaperform sasa hivi unaona in 2 years to come watakuwa viwango gani?
Well, Belani is one of the girl mwenye anajituma sana. Kama sasa ako na project, ako na EP yake amefanya, bado hatujaamua ni lini tutaizindua. Amefanya nje, amefanya Tanzania. So ni mtu mwenye anajituma sana. Hata saa hizi she's the female artist trending in Kakuma. Well, si tukiwa tuna support msanii, tunatoa 100%. Tunatoa ile yenye yeye akisema nataka hii, nataka hii, hiyo ndio kitu ambayo tunafanya. Yeah.
So far kwa mtu ambaye labda anataka kujoin BYG, it's either a male or a female, vigezo gani ambavyo anaweza kupitia ili kuweza kutaka kujoin BYG?
Kwa sasa hivi tulikuwa tumesitisha kiasi kusaini wasanii kwa sababu tulikuwa tunajaribu tutengenezea ambao tuko nao platform waweze kujimarket, but very soon we are going to announce, tunaenda ku announce either we are going to sign new artist ama hapana.
Bana, vizuri sana. We are so happy to have you in Santo TV. Bana, maneno moja kwa mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi.
Well, naweza penda tu niwaambie wa support talents, events kama hizi, wakiona vitu kama hizi wajitokeze wa support anything from Kakuma, wa support. Mimi kwanza ni adui wa mtu ambaye hataki kusupport kazi ya Kakuma.
Sure, yeah.
Yeah.
Pamoja sana bro. Pamoja sana. Thank you so much for your time. Once again, it was your boy Chris Santos, the king himself. Of man for the tuko na Mr. Fabrice TG.